Khadija Jabir, msichana mwenye umri wa miaka 27 anayetokea Tanzania, taifa ambalo lina asilimia 60 ya nguvu kazi ya vijana. Alimaliza masomo yake ya chuo kikuu mwaka 2013. Hakusomea fani ya kilimo, lakini ni mhitimu wa masomo ya uhasibu na biashara. Wakati anamaliza masomo yake hakujua kama mafanikio yake yapo katika kilimo. Baada ya kumaliza masomo mwaka 2016 alijaribu kilimo cha kisasa na sasa anafurahia mafanikio ya kilimo hicho. Ameajiri vijana wenzake 236 shambani kwake Iringa na kusaidia kupunguza makali ya kukosa ajira kwa vijana hao. Analima mboga mboga na matunda na kufungasha katika mfumo wa kimataifa na kusafirisha hadi mataifa ya Ulaya. Anapeleka mboga mboga nchini Uingereza, Ireland ya Kaskazini, Sweden na hata Ujerumani. Licha ya mafanikio aliyoyapata, Khadija anasema zipo changamoto za kisera na kimiundombinu, kama vile nchini Tanzania kunakosekana ndege zinazosafirisha mizigo, hivyo analazimika kusafirisha bidhaa zake kupitia ndege za abiria.
Mi naamini kwenye vitu vigumu ndo kuna pesa. Changamoto tunazokutana nazo kwa mfano kama sasa hivi toka nimeanza, ya kwanza ni kumeet demand ile ambayo wateja wanataka. Wakati mwingine unajikuta mteja anataka quantity kubwa ambayo wewe peke yako hauwezi kuisupply. Kwa hiyo ndio maana kama kampuni tumeanza kuengage outgrowers sasa hivi kwamba wale wakulima wengine wadogo wadogo walime, sisi tunanunua kwao, tunapack, tunapeleka kwenye masoko ya Ulaya.
Mbali na hayo, Khadija ana ujumbe mwanana kwa vijana wa Kiafrika juu ya kilimo chake.
Saizi vijana wengi wanalalamika na changamoto ya ajira. Kwa mfano vijana 800,000 kila mwaka wanatoka vyuoni. Hawa wote wanategemea kuajiriwa labda na private sectors, wanategemea kuajiriwa na serikali, lakini less than 10% yao 800,000 ndio ambao wanapata ajira kwa mfano kwenye nchi yetu. Sasa hawa wote wajaribu kuangalia fursa zilizopo kwenye kilimo. Sio lazima wote twende shambani tukapande mbegu. Kilimo ni moja kati ya sectors ambazo zina changamoto nyingi na mtu anaweza akaingia sehemu yoyote kwenye mnyororo wa thamani. Tunahitaji watu ambao wana background ya IT, na naamini kuna vijana ambao wamesoma IT waje watutengenezee platforms zitakazotusaidia kutuunganisha wakulima pamoja na wanunuzi wa bidhaa zetu. Tunahitaji watu waliosoma mechanics, tunahitaji watu wengi hapa. Kwa hiyo mi naona kuna fursa kubwa sana kwa vijana kujikita kwenye kilimo.